Hatimaye jeshi la polisi latoa taarifa kuhusu kifo chenye utata cha aliyekuwa dereva wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche aliyejulikana kwa jina la Suezi Dani Maradufu, wadai alikutwa na dawa. Kifo hichi chenye utata kimekuwa gumzo kikijadiliwa sana huko mitandaoni kutokana na kwamba Suezi alikuwa dereva, yaani mtu wa karibu kabisa na kiongozi mkuu wa Chadema kwa sasa aliyekuwa uraiani na anayekiongoza chama John Heche, baada ya mwenyekiti wao Tundu Lissu kuendelea kushikiliwa kule mahabusu gerezani kwa kesi zinazomkabili. Kama ndo mara kwa kwanza unakutana na chaneli hii, tafadhali nikusibonyeze maneno subscribe pamoja na alama kengele ili usiwe unapitwa na taarifa nzito na zenye uchambuzi kama hizi. Asubuhi ya Julai 1, 2026, Chadema kupitia kwa makamu katibu mkuu bara ndugu Golugwa walijulisha umma kuwa wamemkuta dereva wa Heche Suezi Dani Maradufu akiwa amekufa katika nyumba ya wageni aliyokuwa amelala kule Kigoma, huku damu zikiwa zimetapakaa sakafuni. Wakadai jeshi la polisi lilichukua mwili kwa uchunguzi zaidi ikiwemo post mortem.
Mapema leo asubuhi wenzake pamoja na makamu mwenyekiti mwenyewe Heche walijaribu kumpigia simu, hakuweza kupatikana, na tulipomfuata hapa tulikuta mlango umefungwa, na ndipo tulipochukua hatua ya kulijulisha jeshi la polisi. Wakafika hapa na mlango ulipovunjwa alikutwa mwili wake umeanguka chini pale mlangoni na damu ikiwa imetapakaa pale chini. Alikutwa mwili wake umeanguka chini pale mlangoni na damu ikiwa imetapakaa pale chini. Damu ikiwa imetapakaa pale chini.
Na sasa hatimaye jeshi la polisi nchini Tanzania linaloongozwa na mkuu wa jeshi hilo IGP Camillus Wambura kupitia kwa kamanda wa polisi Kigoma limetoa taarifa za kifo cha aliyekuwa dereva Heche ndugu Suezi Maradufu. Nikinukuu taarifa jeshi la polisi wamesema, taarifa kwa umma leo Julai 1, 2026 majira saa 4 asubuhi, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limepokea taarifa kutoka kwa ndugu Mrimi Zabron Mwita, mkazi wa Sirari, katibu wa Mheshimiwa John Heche, kwamba alikwenda kwenye nyumba ya kulala wageni iliyojulikana kwa jina la Ntahamba kutaka kwenda kumwamsha mwenzao ambaye walimpigia simu kwa muda mrefu ili waondoke kuendelea na ratiba yao. Askari polisi walifika katika nyumba hiyo ya kulala wageni wakiambatana na Mrimi Zabron Mwita na wafanyakazi wa nyumba hiyo ya kulala wageni. Walionyeshwa chumba ambacho inadaiwa alikuwa amelala huyo mwenzao ambaye walimtaja kwa jina la Suezi Dani Maradufu. Askari walikuta mlango umefungwa na kuwalazimu kuvunja mlango mbele ya waliokuwa wametoa taarifa kuwa hawakuweza kumpata kwa njia ya simu. Baada ya mlango kuvunjwa, walimkuta Suezi Dani Maradufu akiwa amelala chini kifudifudi. Uchunguzi wa awali kwenye chumba alichokuwa amelala kumepatikana dawa za binadamu ambazo ni vidonge aina mbalimbali. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Kigoma Maweni kwa uchunguzi zaidi. Uchunguzi unaendelea ili kupata chanzo cha kifo kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali. Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kuendelea kuwa tulivu wakati uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea. Taarifa hii imetolewa na kamanda polisi mkoa wa Kigoma. Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndio taarifa ya awali ya polisi Kigoma kuhusu kifo cha dereva Heche, akisema kwenye chumba alichokuwa amelala Suezi kulikutwa dawa mbalimbali za binadamu na pia uchunguzi bado unaendelea. Kufuatia hayo, huko mitandaoni wapo wanaosema huenda haitokaa tena toka taarifa nyingine kama ya kina mzee Ali Kibao na wengineo, lakini wapo wanaohoji au alikuwa anaumwa akameza dawa zikamuoverdozi. Lakini wengine wanasema kama ndo hivyo, kwa nini akutwe damu zimetapakaa chini sakafuni? Je, ni sumu aliwekewa ama ni nini? Basi kujua hayo na mengine, endelea kubaki karibu na Mseto Media, tutakuletea kila linalojiri kutoka jeshi la polisi, lakini pia kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kikubwa zaidi, hakikisha umesubscribe. Hii hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.